Na ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 Afrika Mashariki, na huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Kama unavyojua the one and only in town DJP. Ili kuwa kwanza kupata hizi habari za moto bwana, make sure kwamba una like pia na kusubscribe, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Ni wakati ambao utakwenda kusikiliza mitazamo, lakini kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo wote tunahitajika kutuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwa kuweza kukuza hii kitu, kusongesha hii kitu iweze kusonga mbele zaidi. Namuona Simu Baguma Samuel Czech Republic, namuona pia Ankis Kandeze kutoka UK, Feza UK, Mohamed Wajao Papi kutoka Afrika Kusini, Ramake Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Jedone Butoto maarufu kama Meshaki kutoka Michigan USA, Kiza Salum, namuona Mashaka Ayamba kutoka Akron USA, maeneo ya Ohio, Hasani Ramadhani pia Indiana, Elisha Mwang'ombe, wote hawa wakiwa barani Afrika, Afrika ya Mashariki. Jamani, tuko na Baraka1 TV Channel 2 ambayo iko kwa YouTube. Ni channel ambayo tutakuwa tunarusha matangazo yetu na utakuwa uko unatuona live na vipindi mbalimbali. Kwa hiyo ili kuweza kuwa unapata matangazo ya Baraka1 TV Channel 2, tafadhali ingia kwa YouTube, andika tu Baraka1 TV Channel 2, kisha pale share na subscribe ili uweze kuwa unapata matangazo yetu ya Baraka1 TV Channel 2 kila wakati. So ndugu zangu, nataka niwaambie tu kwamba tusikatike moyo, tusikate tamaa, wala tusilaumiane sana, lakini tuwe tunakumbushana nini ambacho kimetokea ili kesho tusirudie makosa ambayo tumeweza kuyafanya. Kuanguka kwa Ihusi, kwa Kalehe haiko mwisho wa kusema kwamba M23 inaingia Sud Kivu. No, no. No, no, Bukavu haitaanguka, Kavumu haitaanguka. Na uhakikisheni kwamba Kavumu haitaanguka. Kavumu iko protected. Bukavu iko protected. Uvira as well, Fizi iko very very protected. Believe me. Sawa? Na kule kote ambako M23 iko watatoka, soit batoke par force, soit batoke upeke. Donc tuko na option mbili. Soit tuwapige ama bajiretire bopeke. Na batajiretire ebo peke par leur volonté après ma décision ya Nations Unies na Union Européenne mwi 2 jours. Na pia batatoka par force après sisi sasa kuamua kuwapiga vile vile mwi 2 jours à 3 jours. Niko nakwambia hivi, niko na uhakika na kile ambacho mimi niko nasema. Sawa? Sio kila kitu ndo tunaenda sema, lakini niko na uhakika na kile ambacho niko nawaambia. Wala msiogope. Watu wako wananiambia bwana, sisi tuko huku, hatukuli tena, hatufanyi kazi tena, tunateseka mawazo, pressure inapanda. Ndiyo, najua mkongomani yote lazima kuwe yuko na pressure. Unaona Wanyarwanda wanafurahia. Wako wanafika Goma wanapiga selfie, wanasema tuko nchi yetu, tumenyang'anya nchi yetu, wanafurahia. Ministri wa Rwanda anaanza taja mpaka masehemu ambazo wanasema zilikuwa mu Rwanda zamani, kitu ambacho yote ni madharau. Ni madharau, na madharau mwisho wake tutakwenda kumaliza. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nafikiri ozo kabiso e oyo kaka tutindeleka yo ba message e ozwaka yango, mais na faso oyo tokende nango ye ndo yo nde okozanga nini ya kosala, utakosa nini cha kufanya. Oyebi pona nini? Peuple kaka etelemaka. E soki peuple etelemi, tutaanza na wewe kwanza. Kama unashindwa kumaliza hii mambo, tutaanza na wewe. Tunajua kama kuko makoro zenye mlifanya wewe na Kabila. Tunajua ile. Daire hii nitaizungumzia kesho. Yeah. Na hiyo kuko makoro ya wewe na Kabila ze mlifanya za FCC. Ni makoro zimoja za kishetani. Za kishetani sana. Lakini tulipenda gisi ulivunja ile makoro ya FCC Cash. C'était dans le bon. Mais sasa hivi kwetu tunaenda, il faut maamuzi makubwa. Mon cher, il faut maamuzi makubwa. So tusikilize mitazamo ya watu mbalimbali, kisha baada ya hapo tuje tumalize.
Ndugu mtangazaji Bwana Rajab, ya ninakusalimu tena ndugu yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe na Kongo yote mzima. Najua Mungu ataendelea kutusaidia ya na ataendelea kutupatia nguvu na kutupigania pia. Ya, ndugu yangu, pia nilikuwa nataka ongeza kusema hivi na kuuliza, kwani Kongo yetu iko na majeshi ngapi? Nafikiria Kongo yetu iko na majeshi wengi zaidi kuliko Rwanda. Koma wanaacha hawa watu hawa Wanyarwanda wazidi kujitanua. Tuko tunaona kabisa wako nazidi kujitanua kabisa, wakiendelelea mbele, lakini sisi hatuavanse, sisi hatuavanse kabisa. Sasa wao wako wanatutoa mahali tunatoka, lakini sisi hatuwatoe mahali, sisi tuko tu tunawarepuse. Sasa tutaikaliaka kukuwa tunawarepuse. Kwa nini tusiwe tunawatoa mahali na sisi tushike mahali, tunawavanse mahali na sisi hivyo? Sasa sisi tutawakilia tu ni kuwarepusaka tu juu wasikamate nani Bukavu, ile kitu akiwezekana. Ya pili, kwa nini sisi tunangojeaka tu wakuje kutuatake, sisi tusiwatake? Hii kitu nilikiona sana iko sana munani yetu. Tunaonaka wao njo wako wanatuatake, lakini sisi atuatake, atuatake, tunabakiaka tu ni kuwarepuse. Koma. Ingine kitu nilikuwa nataka kusema, Kongo iko na mabazi militaire wengi sana wa kila aina, wengi sana. Koma siwezi ona nchi iko agression visa kwa macho, alafu gouvernement isitume majeshi wa maji wa kuchunga kwa maji, wa kuchunga kando za nani za maji, hakuna ta. Maki Wanyarwanda wako wanaingia vile wanataka, wakipenya kwa maji vile wanataka. Population iko naona. Wakati yenye population inaona hivyo, hatua gani ambayo gouvernement iko nachukua juu ya kuweza kuzuia hiyo njia zenye wako napitia yako? Majeshi ngapi wako Kongo? Kuko mabazi mingi ya basoda mingi sana. Kwa nini wasitumwe tumwe kuja ku renforcer huku? Mbona wanacha tu mbona wanacha tu nani Sud Kivu yenyewe tu ndio ijipiganie? Majeshi wako wengi, mabazi militaire wako wengi sana Kongo. Kwa nini wanaacha? Kitu ambacho mimi najua mimi, hawa wajamaa wako wanaenda wanajitamake wanajipanua kabisa, wako wanaenda wanashika kabisa na wako na objectif. Kwa kusema kweli, gouvernement yetu iko na negligence moja hivi enye sijue kama imetokeaka wapi. Gouvernement yetu iko na negligence moja hivi, sijue kama walilishwaka nini, ndio maana wako hivyo. Make njo vile vile tu tutakuja shituka Bukavu pa tutakuja shituka, wanaenda wanaenea hivyo na wanakuja shika na wanafika mpaka mnania hapo mu objectif yao. Sioni kabisa gouvernement ikitumia nguvu kabisa kama gouvernement, sioni. Najua ya kwamba mimi huku Kamanyola Kuko defense moja ya nguvu sana. Warundi wako huko hawatakubali. Warundi wako huko, Wafulero wako huko, Wabembe. Mi najua mimi hizo maeneo zote kuko sawa. Sasa kwa nini gouvernement isiweze kufanya njia yote, itumie nguvu yote iweze kucombattre Sud Kivu, Bukavu, eh? Wako nafanya hatua gani? Gouvernement tu iko na negligence moja hivi. Sijaona nchi ambayo iko kama Kongo kabisa iko na manegligence maki ni kama vile Kongo, maki ni kama vile Kongo wanaiacha tu hivyo, maki ni kama vile Munyarwanda anaingia tu kama vile anaingia kwao kwa choo. Kongo iko na negligence moja hivi, gouvernement ya Kongo iko na negligence maki haikamatie vitu kwa umakini, haifanye vitu kwa umakini, hata wako na negligence ya mingi sana, eh? Na njoo vile vile tuko nashituka tumeshaingiliwa kwa mtego, eh? Juu haikamate hatua yoyote, eh? Lazima Kongo ishimame ikamate hatua, si hali ya kuwarepousse bali ni kuwatoa mahali kwenye wako, ni kuwangoa mpaka na mizizi. Sasa halala, Mungu we, Mungu tu kabisa atusaidie.
Bonjour journaliste, habari ingine, habari ya kula hapa. Shida moya naonekana ku Ituri 5 kilometre na vile ya Bunia, ile audio zone ilikusukumia deja massacre na anje jana magharibi na 19h waliua chauffeur na boy chauffeur, njo vale venye mimi nakuonyesha, piga pine 18 pine yote wanaipiga masasi kukitu, watu wanalalamika saa yote, lakini hakuna kitu nafanyika. Ile iko Ituri hapa ku Iga barriere, toka Iga barriere 5 kilometre na Bunia mgini na vile ya Bunia, na audio zote umeshazipata. Jana nilikusukumia usiku audio zote, sasa sijui kama kumwisho watu wataishia wapi. Nduka muombee watu wa Ituri sana, muombee watu wa Ituri sana. Habari njoo hiyo pale.
Yes, Mr. Journalist, habari ya asubuhi. Habari ya leo ndugu yangu, nimeamka mzuri. Asante sana na kupata mzuri nikiwa hapa Juba. Ndugu yangu, mahali imefika, wacha Mungu afanye mapenzi yake mwaka hii. Najua mapenzi ya sisi wanadamu haitasaidia. Wacha ya Mungu ndio ifanyike ndani ya DRC. Ili madharau tumefanyia na hawa jamaa, wacha Mungu afanye mapenzi yake, sikudanganyi. Mahali imefika ndugu yangu, Hakuna hata hii sijui African Union haiongei, eh? Eti African Union hakuna cha African Union ama cha nini, eh? Hebu niambie hiyo kitu kweli, eh? Watu wanauliwa, genocide inafanyika Kongo, mama eh. Akiwacha tu Mungu afanye mapenzi yake. Nimepata hizi habari za leo nzuri sana. Tupatie habari, tupatie habari baba, patie watu wasikize. Ndo watu wajue, watu wache kulaumu Tshisekedi. Tshisekedi afanye nini? Eh, na tuko na matretre wengine wanameza simu kati, eh? Wengine ndio wale wengine wale ndio wale pale eti pale Uvira sijui walipitisha magari zingine zikashikwa. What is this? Nani eti ni nani? Wazalendo sijui wa nani? Wazalendo wamesuia. Eh? Major anasema acha iende. Kutoa shoferi ndani anasema karibu senka mia imepita. Sasa paka unashindwa. Hii Kongo yetu tutafanya nini kweli Mr. Journalist? Eh? Si Tshisekedi hawa Mungu amfunulie atoe hii majeshi ya Kongo yote. Hii makoloni makapteni wote afukuze. Afukuze matakataka. Wametuharibia nchi. Sasa ngale kama kale pale kale umesema nini tena? Eh? Hakuna vita inafanyika Kongo, hii ni kutuuzia nchi. Hawa watu wametudharau wa FARDC. Mimi nilikuwa naona tu afadhali komandema yote wangepea wazalendo. Komandema apatie wazalendo. Waje kutusumbua. Ardhi ni yetu bana. Hawa watu sijui watu ya kabila. Hawa unasikia mtu eti anatamani kabila. Ule anatamani kabila Josefu Kanambe hata si kabila, ni Kanambe Rwande, pumpafu ya mtu. Lakini nashukuru Mungu, Mungu yuko atatupigania mahali imefika. Mungu atatupigania brother, sijali, Mungu ni mwema, atafanya kitu mwaka hii, mwaka hii atafanya kitu, mwaka hii atafanya kitu, mwaka hii itajulikana Kongo itakuwa ya Kongomani ama Mnyarwanda. Kongo itakuwa ya Kongomani na Rwanda itakuwa ya Wanyarwanda. Nimefurahia vile Maamerika anasema anatoa watu yake. Asante sana. Unajua Maamerika ukisikia anatoa, ashapata leakage.
Jambo jambo Baraka TV. Sisi ni wakaaji wa Kongomani tunaishi hapa Uganda. Vrema tunateseka, tunalilia nchi na wenzetu wa Kongomani wenye iko ndani wa Kongo mpaka saa hii ya mji ya Kongo. Vrema tunahuzunika sana kuona lini damu ya Wakongo itaacha kuvuya ndani ya masasi. Kitu ambayo sisi tunaona nchi imeshaenda na familia zote ziko hapo, wengi wameshapoteza wazazi, wengine wanapoteza watoto, wengine wanapoteza make vitu nyingi sana. Nchi ya Goma hiyo inapotea, inaenda. Kale leo nao inaanguka. Kale ikishaanguka, Bukavu nayo hiyo wataikamata vile ya Bukavu. Sasa kwenye wazalendo wako, kwa nini wasiwapatie manani mabifaa wagombane nayo? Wanangoja wakati wakikamata hiyo este yote ndio anze sema no, tulitafuta anza kuya wapatia vifaa basoda hivi basoda hivi, na wasisahau kama richesse ya Kongo iko mu est, na njo yenye bale ba master bayomba biko nafatilia. Bakikamata ile este yote kule vile mangambo za manani kule habana shida na kule kule watengia hapo tusagisi mtu anaingia mu nyumba yake. Ni kitu ya kusema nini? Leta Kongole sawa vile baba wa nchi Tshisekedi aseme kitu moya ku population yake, kama nchi alishaipana wala kama nchi ingali kumikono ya wenye nchi. Renyo ilikuwa hapa jana adi, nani Tanzania, me hakusema hata neno moya. Shio huku Uganda tunavisikiaga na tunaviona.
Amjambo bwana journaliste. Kumekucha. Na si hapa Muruchuru kunakucha kidogo, tunaona donc kunapambazuka. Donc kitu yenye nilita ongea kidogo juu ya hii CENCO, uko naangalia donc zote ni maparti za donc za bakabila, na njo maana uliona bapresida balienda mu mikutano, na ile mikutano nayo hakuna tana kitu chenye ilifaulu. Na tena ufuate donc information muzuri uone donc nayo presida wa Amerika Donald Trump na ginsi donc baliandika donc ma zile makoro zabo usendo byenye donc presida aendeeko. Na njo maana donc tuko nasema donc Kongo Mungu njo akuisaidia juu vita ingali, Uone sa bale bapasteri kusema donc badeborde batoke kule Kinshasa bakuye huku Goma bakuye ongea donc na M23, suko naona ke donc zile zote na ni ma politike zenye ziko donc na mule mu Kinshasa nako bale batraitre tu biko ndani, eh. Na antuka donc njo ile vraiment donc huku tuko na huzunika sana donc vile vyenye balifanya donc havifurahishe batu hata kidogo, Naone na zile mabarua zenye balitumana donc zenye biko na oblige president makondition za kusema ke donc use il faut baangalie banamutia mu mambo za zile za mbelembele za kama ni ba FDL, Orke ile mambo presida Tshisekedi hakukuwa nayo, na njo maana donc sie sawa bakongole tuko nasema ke donc hizi makoro za kusema ke iko na kamatana donc na bazungu donc abitoke ndani. Uko naona na presida huyu Donald Trump wakati yenye aliingia kukiti Watu baliwaza usesa zimoya njo benye batasaidia Kongo kufa nini, lakini me njo benye biko napenda ba Kongo donc baiangamize. Na félicitation tu kwa huyu président wa Burundi juu iko napima jikaza kidogo bo. Basi ni polepole tu nao njo ile tu yenye nitapenda niongeko kwa hii usubuhi. Sawa, utashinda bien.
Jambo mtangazaji, habari ya siku nyingi baba. Sisi tunashukuru Mungu tena tukiwa bizi katika nchi ya Uganda. Nilipenda kukujulisha ya kwamba mujikaze nyie mnaosogeza maneno mbele, mzungumuze na rais wetu wa Kongo, mwambie waliomupa uongozi wa nchi ni raia, waliomupa uongozi wa nchi ni raia, sio Amerika, sio Ufaransa, sio Angleterre, sio nchi za Kierope, bali ni raia ya Kongo ndio ililala nje ikapoteza usingizi kwa ajili yake juu ya upendo, kumupenda. Sasa maneno yanayosemeka ambayo wazungu wanamshurutisha atie sahihi wala sinye kwamba atayafanya ndani ya nchi ya Kongo, inajulikana wazi. Hii maneno inajulikana wazi. Hata ninapomfuata mzee wa habari mbichi, tunaelewa anachokisema na ni kweli. Sasa yeye kama rais wa nchi aliyechaguliwa na raia ajikaze kwa nguvu yake, ajitoe kuwa sadaka, ajitoe kwenye nchi hizo zinazosababisha Kongo igeuke kuwa kiozo. Ajitoshe kabisa, tunamsihi sana ajitowe kwa hizo nchi za wazungu, ajikaze sana, ajikaze, atoke kwa Amerika, atoke kwa France, Bangereza, ajitoshe kule zile mapei zenyi zinaweza kusababisha wakongomani wamalizike bila kosa. Ajikaze, ajitoshe, ajitoshe, ajitoshe. Nyie njo mnafikisha habari mbele, mujikaze, mufikishe habari zetu, tuko tunawatumia. Sie tungali na upendo naye, ajitoshe na atoshe woga, awe mwanaume kama vile Traore, ajifanye mwanaume kama vile Ndayishimiye, anasimama juu ya nchi. Ajikaze sana, ajikaze kabisa, asiwe na woga, satoke kwa zile nchi, atoke kwa zile nchi. Kama ni mali njo iko anaogopea kwamba akitoka ndani ya zile nchi mali yake itapotea, si mali ingine iko benye balituma anapata mali, si ni watu angali anaweza kuwa tajiri akijitoa kwa zile nchi, aingize Rasha, aingize Rasha kiwazi, atoke kama vile Traore alitoka na mara moja akaamua na kutia sheria mu nchi yake, atoke kwa ile nchi aingie ku nchi ya Rasha. Kama ataita Washinwa jo batu ya madevelopema abaite nao baingie, ataite aite baindie nao baingie. Mezile nchi zingine azitoke, azitoke kabisa, azitoke. Hivi Afrika du Sud iko pamoja na yeye, Burundi iko pamoja na yeye, Tanzania wangali pamoja na yeye, atoke kwa zile nchi ajiunge pamoja na nchi zenye zilishatoka, sababu aba jamaa masharti zenye bako banamshurutisha ziko mbaya, ziko mbaya, hawezi kufa. Tuko tunaomba usiku na mchana juu ya nchi yetu kusudi Mungu alete neema, nchi yetu ipone. Mungu hajatuambia kwamba rais wetu atakufa, haiwezekani. Mungu hajasema ile neno. Njoo kusema mumwambie asiwe na woga, ajitoshe kinaganaga, kama ni mali aiache babebe. Kama nilikuwa naogopea nilitiaka kubanki ya Amerika, nilitiaka kubanki ya France, nilitiaka kubanki ya wapi, atoke kule kama watu wapo na pesa zipo, akamate nchi zingine. Njoo vile mtangazaji, nilipenda kuleta ile pendekezo tena, na zaidi aangalie guvernema yake yenye iko pamoja na yeye, aiangalie mzuri, aiangalie mzuri. Bale batu sio batu bazuri, bale bakina Vital Kamerhe, bale sio batu bazuri. Na mie niko muhavu, niko muhavu. Bale batu habako batu bazuri. Muhavu na mushi ni mtu moya, lakini sio batu bazuri. Kiasi Vital Kamerhe anamwambia aseme weye wendo ongee na bale batu, maana yake anakubali atowe shefu wake sadaka, aende akufe. Bale batu sio watu bazuri. Angalie ile staff yote, atie kaingio ndani, atie kaingio ndani, achague wengine waingie. Njoo vile. Asante.
Jambo jambo, mtangazaji, habari za kushinda. Kwa kweli sisi tuko huku nje tukisikia habari za huko nyumbani juu kila saa zote ni lazima mtu apate vipindi vya nani vya redio mbalimbali kusudi ya kusikia gisi yanaendeka huko nyumbani, lakini gisi tunavyosikia antukaa kula, mtu anashindwa kula. Kuna siku nyingi sana zenye mtu uko nalala na njaa, sina hata furaha wala na hamu ya kula kabisa, inanishinda. Sasa kitu chenye naongelea kuhusu hilo kanisa Katoliki, kanisa Katoliki sio nani, sio dini hiyo, au ni wapolitisie au ni wauaji. Tizama na mwenyewe alianza kunani kutengeneza hilo kanisa. Paulo mwenyewe alikuwa muuaji umoja mbaya sana. Kwa nini watu wake na wenyewe wasifate nani hiyo njia? Juu wanajua kama sio dini ya haki, sio dini ya haki. Dini ya haki ni moja tu, dini ya haki. Ila watu ukiwaambia huwa hawakubali, hawakubali. Dini ya haki ni Uislamu tu, ndio dini ya haki. Pili, au wakubwa na ambao wanaokula hela za wasoda, wakimjua tu kama amekula hela za wasoda, wasi wanangoja sehemu wafunge. Huyo ni adui wa maendeleo, wangelikuwa wanaua kabisa. Wala wengine wenye wako napewa hela na Wanyarwanda, akitaka kukimbia wanamshikia jukumu gisi nani wazalendo gisi walisema wa Uvira, kumtia kumustari wa mbele, yeye awe mbele kuvita, afe zile hela ambazo amepewa Asizili yeko juu, kwa sababu wasipofanya hivyo, jua najua nitafungwa, nitafunguliwa na zile hela ambazo nilipewa rushwa nitazila. Lakini akishakufa zile hela ambazo alipewa za rushwa hazili, na yeye atakuwa ameshalamba udongo. Ndio wale wengine watakaposikia hivyo hawali hiyo rushwa.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba Baraka1 TV Channel 2 iko tayari kwa YouTube, kwa hiyo unaweza ukaenda pia ukaandika tu Baraka1 TV Channel 2 YouTube. Andika tu vile na utaona pale. Tafadhali sana subscribe Ramake. Asimu Baguma Samuel, Jacques Bahati, Dieudonné, nani Kiza, oh, subscribe pale jamani, na waombeni sana subscribe Baraka1 TV Channel 2 ili tuweze kuwa nafanya mambo mengine mapya. Na nataka niweze kuwa connect vizuri ili muweze kuwa mnapata vitu adimu adimu sana. So please subscribe pale Baraka1 TV Channel 2. Na pia msisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tuendelee kukusanya vile vile. Tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwa habari zingine za moto. Chao chao.